Fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani. Hii hapa ni fursa ya udhamini wa 100% toka serikali ya Marekani kupitia wizara yake ya mambo ya nje, yani Department of State, kwenda Marekani kufundisha Kiswahili kwa mwaka mmoja wa masomo, one academic year. Udhamini huu unaitwa ni Fulbright FLTA au Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program. Kuhusiana na Fulbright, tulishafanya program nyinginezo za Fulbright. Fulbright ni kitu kikubwa, ndani yake kuna udhamini mdogo mdogo tofauti. Kuna wanaokwenda kufanya masters, kuna wanaokwenda kufanya program ya kufundisha, kuna wanaokwenda kwenye program ya research, kuna wanaoenda kwenye PhD. Kwa ziko program nyingi ndani ya Fulbright kama Fulbright. Kwa hii ni FLTA ambayo ni Foreign Language Teaching Assistantship Program, ambapo mimi mwaka 2008 ndipo nilipokwenda Marekani kupitia programu hii hapa. Wakati namaliza chuo, niko mwaka wa tatu, nilikuwa nimeshapata hii program, namaliza mtihani mwezi wa 5, mwezi wa 8 napanda ndege toka Tanzania kwenda Marekani kupitia program hii hapa. Kwa hiyo naamini kabisa wewe utakuwa ni mmoja wa watu ambao wanaweza kunufaika na wenyewe na programu hii na kutimiza ndoto za maisha yao. Sasa programu hii hapa kama nilivyozungumza ni nini? Inabidi uwe na sifa zipi uweze kuomba programu hii hapa? Lakini tunavyosema ina udhamini wa 100%, inakava vitu gani? Lakini ukiachilia hiyo hapo, ni kwamba ni vitu gani vingine ambavyo unatakiwa viambatanishwe na wewe uweze kuwa mmoja wa watu ambao wakiomba waweze kuwa washindani wakubwa mno. Kama nilivyozungumza, ni program kama unavyoona neno, kuna neno foreign language teaching assistantship. Maana yake ni kwamba wewe unakwenda kufundisha lugha ya Kiswahili Marekani. Kwa Marekani Kiswahili ni lugha ya ni foreign language. Ukiwa unafundisha Kiswahili Marekani, haina maana kwamba wewe lazima una degree ya Kiswahili. Miaka wakati tunafanya sisi, wakati nakwenda mimi, masharti yalikuwa ni kwamba lazima uwe umesoma Kiingereza kama major au minor as a program, literature, linguistics, vitu vya namna ile pale. Lakini sasa hivi wameshabadilisha. Kipindi kile ulikuwa unaenda kusoma, unakuwa umesoma Kiingereza, unataka kufundisha Kiswahili kwa sababu unafundisha IOU, habari, shikamoo, salama, ni vitu vya kawaida. Ukirudi nchini kwako unaendeleza lugha ya Kiingereza. Sasa hivi kuna mabadiliko kidogo. Hakuna ulazima kwamba lazima mtu amesoma language studies, sijui foreign language, amesoma sijui English, sijui amesoma Kiswahili, no. Hata kwa amesoma degree nyingine unaruhusiwa kuomba program hii hapa. Kwa ni lazima uwe na degree, na degree hiyo umeipata mpaka kufikia mwezi wa 6 mwaka 2023 tayari uwe na degree hiyo. Tofauti na program kama ile ya masters au PhD ambayo ilikuwa inataka tayari uwe na experience ya kazi ya miaka miwili. Program hii hapa haihitaji kwamba uwe na experience yote ile pale. Ndio maana kwa mfano mimi nilikuwa ni fresh graduate, namaliza mwezi wa 5, mwezi wa 8 naondoka. Kipindi kile tulikuwa tunamaliza chuo mwezi wa 5 kabla mambo ya migomo na mambo mengine hayajabadilika, mfumo wa academic year haujabadilika kwa hapa Tanzania. Kwa ni lazima uangalie kwamba uwe na degree. Hii hapa hawaendi kuangalia una GPA sijui kubwa sana namna gani, kwa sababu huendi kusoma masters, huendi kusoma PhD. Na kuna watu wengine tayari wana masters wanaweza kaomba program hii hapa. Program hii unapokwenda kufundisha Kiswahili darasani, vile vile utaambiwa uchukue masomo mawili kwa semester, ambao tunaita ni graduate non degree program. Kwa kibongobongo tunasema ni kwamba kama vile postgraduate diploma whatever. Kule hakuna neno postgraduate sijui nini, inaitwa ni graduate non degree programs. Ni kozi za graduate lakini hutopewa degree. Lengo kubwa la kusoma hizo kozi mbili kwa semester ni wewe ujifunze walimu wenzako wanafundishaje kule Marekani, ujifunze baadhi ya kozi kama ni methodologies au ni culture au mambo mengineyo, ili utakaporudi huku uweze kuwa na impact fulani katika kuendeleza foreign language katika nchi yako ambayo umetoka, ambayo ni Tanzania. Kwa Wakenya wenyewe wataombea kule kule Kenya, Waganda kwa lugha zao wataombea Uganda, watu wa Nigeria wataomba kupitia Nigeria, ila hii hapa nazungumzia ni kwa upande wa Tanzania, utaomba kupitia ubalozi wa Marekani hapa Tanzania. Sasa kipindi cha nyuma tunaomba sisi vile vile, programu hii hapa ilikuwa ina restriction ya umri mpaka miaka 30. Sasa hivi sijaona kama amesisitiza kwenye kile pale, kwa mtu mwenye miaka 31, 32 I believe anaweza kaomba. Nimesha kuona mtu zaidi ya miaka 32 amepata, kwa unaweza ukaomba na yenyewe. Kwa hiyo vigezo vimezidi kubadilika kila siku.
Lakini sasa tunasema huu udhamini ni wa 100%. 100% wanakava vitu gani? Maana yake ni kwamba ukaapply ukapata, usiwaze swala la visa, iko covered. Visa utapewa kwa sababu obviously ni program ya ubalozi wenyewe, watakupatia visa. Unless otherwise uende kuharibu tu pale, unaulizwa kwamba utarudi Tanzania, sasa sirudi. Ila usipoharibu mwenyewe, hiyo ni guarantee unapewa. Utapewa hela kula njiani. Sijajua unavyokupa hela kula njiani, maana kwenye ndege tayari kuna chakula, lakini utapewa hela ya kula njiani. Miaka yetu kwa unapewa baada ya kufika kwenye orientation, wanakupa hela ya kula kwa muda fulani, lakini sasa hivi unapewa hela kabla hujaondoka au njiani, wherever unapopewa. Lakini vile vile utalipiwa nauli, utalipiwa gharama ya kuweza kuishi katika mji ulioko. Gharama ya kuishi maana yake ni kwamba inategemea na jimbo na jimbo, mji na mji. Kuna watu watapewa dola 1200 kwa mwezi, kuna watu watapewa dola 1500, kuna watu watapewa dola 2000 kutokana na mji na mji au jimbo na jimbo. Vile vile mkataba unatofautiana kati ya chuo na chuo. Kuna vyuo vingine ukifika pale vitakwambia uishi katika dormitories maalum ambapo watakupa hela matumizi. Kuna zingine wewe unapewa hela moja kwa moja na Fulbright, unaenda kupanga unavyojijua, utaishi unavyojijua. Kwa kila mtu mkataba wake ni tofauti na mtu mwingine, lakini ni kwamba fahamu kila kitu kitakuwa kiko covered, insurance iko covered katika mazingira namna ile pale. Hii program ni ya miezi 10, yani academic year ni miezi 9 mpaka 10. Sharti la kwanza, hawataki mtu aondoke hapa kwenda kwenye program ndogo, unakwenda na mke wako au unaenda na mme wako. Kwa hii program ukienda unaenda wewe kama wewe. Ukiwa kule unaweza kumwalika spouse wako kuja kutembelea, anaweza kapata visa wakanyimwa. Ila sio kwamba ile kama unavyoenda kufanya masters au PhD kwamba ukiomba visa ya dependent wako unaweza ukaenda naye, hicho kitu hakipo. Sharti la pili, kwa sababu kumbuka hii program ya miezi 10, usiende kule ukiwa una mimba ambayo utazalia Marekani, kwa sababu wanajua utakwenda mbio kwenda kuwa mtoto wako yule wa Marekani. Sasa obviously ni kwamba utafanyaje? Kwa sababu huwezi kusema kwamba tayari una mimba miezi miwili ndio umeomba. Obviously mtoto azaliwa Marekani hawezi kukupa. Obviously hawezi kujua, watakulazimisha urudi kabla hujajifungulia Marekani kwa sababu ya hii wapo. Kwa hiyo wanakava kila kitu, usiwe na wasiwasi lolote ile pale. Then sasa ukitoka katika vitu vya namna ile pale, hawakupi degree wakati unasoma zile kozi, unapewa kitu ambacho kinaitwa graduate non degree. Ukiamua kwenda kufanya masters Marekani, unaruhusiwa kuzitransfer zile kozi kuwa kozi za upande wa masters katika mazingira hayo hapo. Sasa hizo ni basics. Katika kuapply programs nyingi tunafahamu tu, bwana umeshafanya mtihani wa Kiingereza wa 12, Test of English as a Foreign Language. Hii program huhitaji kuwa umefanya huo mtihani. Utafanya ule uta apply. Ukiwa shortlisted then utaitwa kwenye interview. Kwa kama hutaitwa kwenye interview, maana yake umekosa. Only shortlisted will be called for the interview. Ukiitwa kwenye interview ukafanya ukafaulu interview, watakulipia hela ya kufanya mtihani wa Kiingereza. Na ukamaliza kufanya ule mtihani, then ndio mnapangiwa vyuo. Kwa hiyo lazima hata kwenye maswali ambayo unauliza preference yako ni wapi, East Coast, West Coast, whatever, chagua all. Wakikwambia option yako ni kwamba unataka kwenda katika vyuo vya blacks au wazungu au vyuo vya wanawake watupu, chagua all. Wakikwambia unataka vyuo vya vijijini, vya mjini, chagua all. Ukiweza kusema nataka chuo cha vijijini, what if hakuna vyuo ambavyo vinataka mtu akuja kufundisha Kiswahili? Wewe lengo kubwa ni kwenda Marekani kwenda kufundisha. Wakupeleke wapi? Kijiji cha Marekani bado ni maisha mazuri. Kwa hiyo acha mambo yako, sijui lazima kakae mji fulani. Kwa hiyo ni all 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 katika mazingira hayo hapo. Sasa vitu gani ambavyo vitakudistinguish wewe na mtu mwingine? Kitu cha kwanza ni CV au resume yako. Masharti walioyaweka kwenye instructions. Ukienda katika link ambayo naiweka katika video hii, ukienda kwenye ile link ambayo itakuwa ni ya ubalozi wa Marekani Tanzania, ukienda katika ile link kwamba kuna ile tangazo, kuna sehemu ya instruction, customer instruction kabla hujaweza kufanya application. Kuandika CV maximum ni page 4 walivyoandika wenyewe. Kwenye resume au hiyo CV ukaandika zaidi ya page 4, wamesha ku eliminate kwenye application. Kwa fuata masharti, page 1, page 2, page 3 andika. Lakini zikizidi wamekula kichwa. Sasa katika hiyo CV yako kuna video nyingine ambayo sitaki kuizungumzia hapa, nimeshazungumzia kiundani makosa watu wanayofanya katika kuandika CV. Kumbuka una apply kwenda Marekani, kwa hiyo ili upate more points andika wanavyotaka wenyewe Kimarekani. Sio lazima nenda kwenye Google search American resume, Hapo ndio obvious, ndio standard katika first world. Hakuna sema kuandika sijui tribe, sijui marital status, sijui ni dini gani. Haya mambo hayahusiani na wewe uwezo wako. Hawataki kuona kama sijui umesoma primary sijui shule gani kwenye CV yako. Tayari wewe una degree, obviously we don't care kama umesoma high school sijui Kantalamba, we don't care hivyo vitu. Haya, ukitoka hapo kwenye work experience, kumbuka bwana kufundisha Kiswahili. Kwa lazima uoneshe vitu ambavyo umefanya kama volunteer atakufundisha. Kwa sababu kufundisha sio lazima umesoma degree ya ualimu. Kwa onesha work experience yako. Kwa kaangalia ile video ambayo naiweka tena kwenye comment hapa ambayo inaelezea makosa gani uyaepuke kuandika CV ambayo ni competitive kukupa wewe uwezo mzuri. Ukitoka pale kuna essay kadhaa ambazo unatakiwa kuziandika. Zipo kama essay tatu. Essay ya kwanza ni ya minimum maneno 700 ambayo inakwambia andika kuhusiana na objectives. Manake motivation yako ni ipi? Statement of purpose, what motivates you to apply for this program and why you are the best fit, the best candidate. Manake utaonesha wewe una sifa gani kiacademic, ki work experience, what are you going to offer, what are you going to gain, na ukirudi nchini kwako unafanya nini. Kumbuka lazima uoneshe nitarudi nchini kwangu, nikirudi nchini kwangu nakuja kufanya 1 2 3. Na unakuja kuyafanya lazima iwe compatible na masuala ambayo yana involve masuala ya lugha, masuala ya namna ile pale kwa namna moja namna nyingine. Sasa wewe kwenye statement of purpose uanze kuandika bwana, it was my dream kwenda Marekani. Watakula kichwa sababu unajua unaenda kuzamia wewe. Andika unachotaka kukisikia wenyewe. Ila hiyo dream yako iweke kwenye moyo wako, sio uambie wenyewe ni dream yako ile pale. Kwa kuna motivational statement ya maneno minimum 700. Sasa unapoenda kuandika hizi essay, usizitype pale pale kwenye kile kikaratasi mle online. Andika kwenye Microsoft Word, ni rahisi kudetect kama umekosea spelling. Na vile vile unaweza kama kufanya kitu kingine, ukishamaliza kuandika ile essay, ichukue ile essay, nenda kwenye website inaitwa grammarly.com. Grammarly.com ni website ambayo itasahihisha grammar yako yote, itaondoa makosa yako yote for free. Kwa hiyo ni kitu kingine. Then chukua ile essay, mpe mtu mwingine aisome, mtu ambaye unamtrust, akupe critique katika mazingira haya uweze kuboresha. Hiyo ni essay ya kwanza. Essay ya pili ni ya maneno kama 300 400. Watakwambia kwamba elezea, andika kuhusiana na teaching methodologies and techniques. Sasa tusianze hapa, nimeshasomaga hizi essay za watu wengi sana. Usianze mambo ya kuweza kudefine what is the teaching methodology according to nani. Hakuna, they don't care about definition. What teaching methodologies and techniques will you use to teach wale watu ambao sio hawajui Kiswahili ni kitu gani, hawajui utamaduni wa Afrika ni kitu gani, utatumia tekniki gani? Wewe fika pale bwana, mimi nitatumia tekniki zifuatazo. Nitatumia PowerPoint kwa natumia PowerPoint. Nitatumia videos kwa natumia videos. Nitatumia nyimbo kwa natumia nyimbo. Nitatumia nyimbo kama mtu fulani, sijui hivi na hivi kwa vitu gani. Nitakwenda pale kwa kutumia demonstration nikizungumzia masuala ya mavazi, kwa mfano nitakwenda na actual items kama kanga, kama ni kitenge, kwa nini? Vitu vya namna ile pale. Ukisema kama ni vyakula, sio picha tu. Nitaonesha picha, nitaonesha jinsi gani tunavyokula ugali au tunavyokula wali. Nikizungumzia utamaduni, masuala ya kama salamu, binti akimwamkia mzee shikamoo, unapopiga goti, utakuwa una demonstrate. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizungumzia, ila we don't care about hapa hawahitaji theories, hawahitaji according to sijui according to nani, hakuna according to nani. Umeambiwa what teaching methodology will you use na kwa nini, full stop. Na sio kama kwanza kudefine, they are not into that. Aya, swali lingine, essay nyingine wanakwambia kwamba ni sharing of your culture. Wewe ni cultural ambassador, unakuwa balozi wa utamaduni. Elezea jinsi gani uta express utamaduni wako. Sasa wanakupa 3 scenarios, chagua moja uiandikie essay. Scenario hizo tatu ni kama zifuatazo. Ya kwanza, wanakuambia wewe unaenda kuwa guest lecturer, unakuwa mwalimu, umealikwa kama kwenye darasa la mtu, kama wewe unafundisha Stanford, pale Stanford University, pale University of Stanford, nenda darasa lingine, mwalimu amekualika kama mgeni, utafundisha nini kama balozi wa utamaduni? Kitu cha pili, unaweza kuambia bwana, kuna International Cultural Festival kama vile Sabasaba ya kule. Ukiwa pale utafanya nini? Kwa inabidi uoneshe bwana, mimi nitakuwa na international cultural table. Ile international cultural table nitaweka vitu gani? Nitaweka vyakula, nitaweka items sijui nini pale, sijui nitaweka shanga, sijui bendera ya Tanzania, vitu gani, bendera akija mtu atamuelewesha ina rangi gani, what is the implication ya kila rangi, blue. Kwa hivyo vitu inabidi viandike. Unachagua item moja, either kuwa guest lecturer au kwenda katika international cultural festival event au kwenda kuvolunteer katika youth center.
Katika hizo option tatu unachagua ipi? Mimi wakati nafanya na apply hii hapa, nilichagua option ya kuwa katika International Cultural Festival, ndio essay nilichagua mimi, ambao obviously ina mambo mengi tofauti na nyingine. Hata uchukua hata guest lecturer utafundisha nini, vitu kama vya namna ile pale, hivyo ni vitu vya kuviangalia. Kwa hiyo ni kwamba hizi essay usizime moto, ni za muhimu sana katika unazifanyia kazi, kwa sababu hizi ndio zinakuseparate wewe na mtu mwingine. Baada ya hapo sasa kuna kipengele cha recommendation letters, online recommendation letters. Ziko tatu. Utaandika jina la mtu, cheo chake, institution anayotoka na email yake. Atatumiwa automatic email ya kufanya recommendation. Kabla hujaweka jina la mtu, mwambie huyo mtu una apply kitu gani kwanza, ajue, ili kuandikia recommendation sio ile to whom it may concern. No, itakuwa specific kwa Fulbright na aandike deep recommendation kuhusiana na wewe na uwezo wako na faida yako ni ipi, watafaidika vipi wewe ukienda katika hiyo program. Kwa hii program is a very serious program, inaweza ikakufungulia fursa nyingi sana. Mimi binafsi bila hii program sijajua maisha yangu angekuwa namna gani. Ningeweza kwenda Marekani lakini ingechukua muda. Hii ndio program ambayo ilinipeleka, na hata hivyo kwa heshima hii program, mtoto wangu middle name yake, mtoto wa kwanza anaitwa Benedict Fulbright Makulilo, Fulbright kupitia program ya Fulbright, kwa sababu iliweza kunipa mwanga na kutimiza ndoto ambazo nilikuwa nazo. Kwa hiyo hii application unaweza ukaifanya. Katika video hii, share na watu wengineo, tag watu wengineo, take linki, hata kama utu apply, watumie watu wengine wenyewe waweze kuapply, huwezi kujua mtu anakuwa namna gani. Vile vile kwa mtu anataka tumfanyie application, atatulipa kupitia EBM Scholars, tutamfanyia application. Email yangu ni ebm@ebmscholars.com, ebm@ebmscholars.com, na namba ya simu ya WhatsApp ni alama ya kujumlisha 1913 687 8922, plus 1 6, I mean 913 687 8922. Ukituma message, sio unasema message hi, nikuulize swali, nenda specific, mimi ni fulani, nina sifa hizi, nataka program gani, na hiyo hapo ni for payment service. Ila kwa mtu mwingine sasa, bwana, mimi nimeandika tu essay ambayo niangalizia haraka haraka, si huna haja kunilipa katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa all the best each and everyone, hakikisha una share video hii na una subscribe katika EBM Swahili kwa Kiswahili. Ukitaka video za Kiingereza unaenda katika EBM Scholars.